Naona baada ya kuonekana ni matone, wote humu ndani tukaonekana tumetabasamu na kuona kwamba hili sio jambo, kumbe sio jambo kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba hebu tuangalie jambo hili.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Polio ni ugonjwa mmoja mbaya sana, hauna tiba. Ukishaupata wewe umepooza, na ukishapooza umepooza, hakuna tena tiba, na unaweza ukakupelekea kifo. Najua wazee wetu mtakuwa mnajua historia ya polio jinsi ilivyo. Mkoa wa Ruvuma kwa sisi hapa, alafu kuna Njombe, kuna Mbeya, Songwe.
Mbeya, Songwe.
Hawa walichanja mwezi wa tatu hivi. Wamechanja haya maeneo, lakini vizuri kuchanja na maeneo mengine yote kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Kwa hiyo ni zoezi ni la kitaifa na ni mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani yote itaenda kuchanja kwa watoto wote wenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 watachanjwa. Na chanjo hii itaanza tarehe 28 mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hiyo tukasema kwa sababu ni jambo hili ni kubwa la kitaifa kwa ajili ya afya na ustawi wa wananchi wetu, wa watoto wetu, nikasema pia nije niwape hiyo taarifa. Lakini ni viongozi wetu, najua tuna watu wengi wako nyuma yetu hapa. Kauli yenu mkitoa kwenye nyumba za ibada ni kauli kubwa, wananchi wataichukua.
Wananchi watauliza kwamba watoto si walishapata wengine chanjo. Hii chanjo tunawapa hata wale ambao wameshapata hiyo chanjo ya polio, kwa sababu chanjo ya polio zipo zile za kawaida, lakini hiki kipindi cha siku 4 ni cha kampeni, kwamba sasa tunataka tuwafikie watoto wote kwa mara moja. Halmashauri ya mji wa Mafinga tunategemea tuwapate watoto 12,336, lakini tunaweza tukaenda zaidi ya hapo kwa sababu tumepokea chanjo zaidi ya hiyo. Tumepokea chanjo 14,000. Lengo la kuwaomba nyinyi kama wadau wa afya ni kwamba tuwafikishie ujumbe wa wateja wetu ambao ni Wakristo pamoja na wale Waislamu, kwa sababu ndio wenye watoto ambao tunawahitaji sisi ili tuweze kuwachanja.
Kwa Tanzania sisi tulijitahidi, kesi ya mwisho ya polio ilikuwepo mwaka 1996. Ehe. Na kwa nini ilikuwa ya mwisho? Tulijitahidi sana kufanya kampeni na kufanya chanjo za kawaida ambazo wanazipata watoto kwenye kliniki. Ndio maana baada ya pale kila ambaye alihisiwa na tatizo hilo alipoenda kupimwa ilionekana hana kabisa hilo tatizo. Kwa hiyo kilichofanya tusipate hiyo hali ni jitihada tulizozifanya kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo. Kwa halmashauri ya wilaya ya Mufindi yenyewe tuna jumla ya vijiji 121 na vitongoji 561. Tumejipanga kuhakikisha tunafika nyumba kwa nyumba na tunatakiwa tuchanje watoto 45,772. Sasa kuwafikia watoto hao wote inahitaji ushirikiano wenu wa hali na mali, vinginevyo hatutafika, alafu baadaye tena Tanzania iweze ikarudi kwenye tatizo hilo.
Jina naitwa Padre Method Mwihava, ni paroko wa parokia ya Nyakipambo. Leo tumekuwa na semina juu ya chanjo ya polio, tatizo hili ambalo limeshaanza kwa wenzetu huko Malawi, lakini chanjo hii kimsingi ni chanjo ambayo tulishakuwa nayo tayari. Sasa hivi inabidi tujikinge kwa sababu mlipuko huu umetokea kwa wenzetu. Kwa hiyo tumekuwa na semina hiyo, na sisi kama viongozi wa dini tumeipokea semina hiyo, na tunahamasisha wananchi na waamini wote waipokee chanjo hiyo kwa watoto wao wote kuanzia mwaka 0 mpaka 5. Ujumbe wetu kwa waumini hasa hasa ni kwamba wasiwe na mashaka juu ya chanjo, kwa sababu hapa karibuni kumekuwa na mashaka mashaka juu ya chanjo mbalimbali zinazotolewa, lakini waamini wazipokee chanjo na hasa hizi za kawaida ambazo zilishakuwepo, wazipokee na wazitekeleze vizuri tena haraka ili tuweze kujikinga vizuri.